Ebana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na siku ya leo ni siku pia ambayo ningetamani kuweza kuleta kwako session nyingine ya Consulting Desk ama dawati la ushauri, na ningetamani leo kuongea kuhusu moja kati ya miseducation kubwa ambazo mjasiriamali wa Kitanzania anazipata. Na nikukumbushe kwamba session hii nimeiweka maalum kwa ajili ya kuwashauri vijana kuanzia miaka ya 10, 11 mpaka 25, lakini hata kwa wewe ambaye umefika miaka 30, 40, 50 na kwa namna moja ama nyingine umekosa kabisa elimu ya ujasiriamali katika umri mdogo ama umekuwa miseducated, kama ambavyo nitakuwa nikiongea baadaye. Basi na actually nadhani majority tumekosa elimu za msingi za ujasiriamali, na ndio maana pia tunapata shida sana ukubwani. Na kwa hiyo ningetamani kuweza kuongea kidogo kuhusu hilo na pia tuweze kushauriana tunafanyaje. Ila kabla sasa sijaanza kuongea, nikukumbushe tena kabla, kama bado huja subscribe kwenye channel hii, hakikisha una subscribe kwa sababu nitakuwa nikiendelea kutoa haya mafundisho kadri muda unavyozidi kwenda, na ili uweze kuona video mpya ambayo ninakuwa nimeiachia, basi ni muhimu sana ukawa uko subscribed. Lakini pia kumbuka kuclick notification button pale ili uwe notified pale ambapo video nyingine inakuwa imetoka. Usisahau pia kulike. Kulike kwako kuna maana kubwa sana katika video zangu, lakini pia usisite kushare na ndugu na jamaa na marafiki ambao unadhani wanahitaji ujumbe. Na ukweli ni kwamba watu wengi sana wanatakiwa waanze kupata hizi jumbe ambazo tunajadiliana, kwa sababu sio major information ambayo ina circulate kwenye mitaa yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo kama una intention nzuri kwa Tanzania kama mimi vile ambavyo nimeamua kuweka uzalendo mbele na kuanza kushare kile kidogo ambacho nilichonacho kichwani na Watanzania wenzangu, basi wewe hata kama huna nafasi ya kukaa na kurekodi video, lakini unao uwezo wa kuforward. Kuforward video kwa mtu mwingine ni kitu kidogo, lakini inaweza ikamaanisha jambo kubwa vibaya sana, kwa sababu unakuwa ni moja kati ya wale watu ambao wanaleta mabadiliko chanya katika jamii ambayo tunaishi, au sio? Sasa iko hivi, moja kati ya miseducation ambayo naona ni kubwa sana imetokea hasa kwa mjasiriamali ni kwamba mashuleni, hasa mimi ambako nimepita, nimesoma sehemu kadhaa kuhusu ujasiriamali, na sehemu zote jambo la kwanza watakwambia unahitaji kuwa na unique product ili kuweza kufanikiwa katika maisha ya ujasiriamali. Unahitaji kuwa unique, you have to have a unique product, unatakiwa uwe na unique solution ambayo haijawahi kufanywa before. Au hata kama ni product ambayo inajulikana, you have to find a new way kuweza kuserve society. I'm telling you, hiyo ni miseducation. Miseducation. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu jaribu kufikiria hata labda sasa, sijui kwa hapo, niko Finland sasa hivi na toka naondoka huko Tanzania sikuwa mtu wa kwenda kwenye haya maeneo kwa mfano ya kula ambayo unalipia 5,000 10,000. Lakini toka nimekuja huku ndo maeneo pekee ambapo ukitoka nje unaenda kula labda McDonald's ama Burger King ambako wanauza burger ama vitu kama. Sasa tuchukulie mfano wa McDonald's. Sijui Tanzania sidhani kama atakuwepo, I'm not very sure. Kama yupo nijulishe. Kwa mtu kama McDonald. McDonald anafanya kitu gani cha ajabu? Ni kampuni ya McDonald anafanya kitu gani cha ajabu? Ana mikate miwili, ana nyama pale katikati, labda na vitunguu na nyanya na vitu kama hivyo, ambavyo vitu viko very much ordinary, lakini ni moja kati ya kampuni ambazo ziko very powerful kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Umeona? Yaani ni kitu cha kawaida na wako watu wengi wana claim kwamba wana uwezo wa kutengeneza baga kali vibaya sana kuliko unazoweza kuzipata kwa McDonald. Lakini kwa nini wao hawapati benefit ambayo McDonald anaipata? Watu wangapi wamekuwa wana invent new things, lakini mwisho wa siku wanaishia kucomplain kwamba serikali haiwaoni, wanakosa support. Jamani, unajua serikali zetu za Afrika hazitusupport, that's why tunapata shida. It's true, serikali na institutions na jamii zina nafasi yao kuweza kusapoti creativity na innovation, lakini wewe kama mjasiriamali hupaswi kurely kwenye creativity ama innovation of your product katika maendeleo yako ya kijasiriamali. Nikiamua kugawanya sasa kwa percentage, nachoweza nikasema ni kwamba Almost 95% ama asilimia 95 za mafanikio ya biashara yako yanatokana na usimamiaji wa biashara. Asilimia 5 tu ndio inatokana sasa na product yako. Na hii product yako pia yenyewe pia inamatter kwenye utility, kwenye matumizi. Uniqueness ni nzuri hasa kwenye marketing, inakusaidia kwenye kumarket na kudraw attention ya watu. Lakini watu kuja kuanza kuwa watumiaji wako wa kudumu, lazima kuwe kuna matumizi ambayo yanawafaa ya kila siku. Sawa. Sasa of course lengo langu sio kuanza kuongelea hasa kwenye utility ya product yako ama service. Lengo langu ni hasa hapa kwenye management. Unapofanikiwa kuestablish system ama namna nzuri ya kuweza kuimanage biashara yako, ndivyo unavyoweza ukafanikiwa katika wanaita niche yoyote ile ya biashara. Ndio maana wako watu wanasema ese, kuna mtu anasema anauza miguu ya kuku anapata faida, nilivyoanza kufanya sijapata chochote. Ghafla kesho anasikia biashara ya kuuza soda inalipa, akienda kwenye kuuza soda hapati chochote. Kesho kutwa anasikia biashara ya chapati inalipa, akianza kufanya chapati anaona hamna kitu. Kumbe anasahau kwamba yeye anachoangalia ni mauzo ya product. Anasahau kwamba huku chini huyo mtu ambaye anapata faida amejiwekeza kwenye system ya aina gani, au sio? Ehe. Kwa hiyo my biggest point ni kwamba unavyoanza kufikiria kuwa mjasiriamali, akili yako kubwa anza kuiwekeza kwenye management ya biashara. Na management ya biashara manake unahakikishaje upatikanaji wa huduma sawasawa na ambavyo wewe unaahidi. Kwa hiyo kuna kuhakikisha mtu yupo ambaye anafanya kazi, malipo, capital ya kulipa rent na vitu kama hivyo zote zinapatikana ili kuhakikisha kwamba maisha ya biashara yako guaranteed. Ukifanikiwa hapo kwenye product, unaweza ukafanya kazi kwenye product yoyote. Unaweza ukaswitch leo viatu ukahamia kwenye chapati na still ukaendelea kupata profit kama kawaida. Sijui kama unanielewa. Sasa nisiongee sana. Hapo nimezungumza kwenye business management kama business management in general, na hilo ni somo kubwa sana, na niko mbioni kujaribu kutafuta mtaalamu hasa wale ambao wamebobea kwenye hilo eneo la business management, kwa sababu wako watu ambao wanapata elimu ya business management moja kwa moja. Niko mbioni kuweza kumpata huyo mtu na kuona kama tunaweza tukapata elimu ya business management hasa kwa wale watu wa kawaida, ili kuanza kupata picha unatakiwa ufanyaje ili kujihakikishia mafanikio ya biashara yako. Lakini tarehe 19 ninakuletea Rishiandumi Jeremia, ambapo anakuwa akituelekeza hasa kwenye project management. Project management ni mojawapo ya ni one of the channel of the business management, kwa sababu kama hufanyi biashara, what do you need any project management? Lakini project management kwa hiyo ni moja kati ya sections za business management ambazo zinakuhakikishia kwamba unajua namna ya kuweza kudeal wewe na customer in relation to the service ama product ambayo unaifanya. Sasa nisinge tamani kuweza kudig deeper, atakuja kuongea vizuri Bwana Rishiandumi atapokuja kuweza kutuelekeza, lakini ningetamani pia kushare na wewe details. Hebu nijaribu kuona kama naweza kumaximize kitu. Okay, labda in short ni kwamba tunafanya hii kozi online na tutakuwa tukitumia Microsoft Teams, au sio? Na tunalenga watu wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye unaona unahitaji, hasa wale ambao mnaendesha biashara zenu wenyewe, ninyi mara nyingi hamna mtu wa kuja kuwaelekeza. Hamna mtu wa kuja kuelekeza haya mambo kwamba unatakiwa ufanyaje ili uanze kuhakikisha una manage vizuri project zako na unadili vizuri na customers. Na kwa sababu hamna hicho kitu, ndio tukaona sasa kuna haja ya kuanza kutafuta program za kuongea na ninyi ambao hamko privileged. Maana ambao wanafaidika ni wale watu ambao wameajiriwa kwenye big corporations, na sio wote, ni wachache wale ambao wanakuwa promoted kwenda kwenye leadership positions, ndio wanapelekwa kwenye trainings mbalimbali ambapo unakuta wanajifunza project management, wanajifunza kuwa ma CEO, wanajifunza kuwa vile na vile. Lakini what about you ambao ninyi mko self employed na bado mko kwenye level za chini? Sasa sisi ndio tunawatarget ninyi zaidi. Kwa hiyo hakikisha una set up your time. Oktoba tarehe 19 itakuwa ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 8:30. Na hii pia kozi ni pana kidogo.
Kwa hiyo nadhani kikubwa tutaanza kwanza kupata ile basic introduction, na tunategemea kuifanya hii iwe ni progressive. Ya, lakini tutaanza kwa kuwapatia kama overview fulani, hasa atakuja kutuambia vizuri nadhani siku ya program yenyewe, lakini nadhani ni sehemu moja nzuri sana kwa wewe ambaye umejiajiri kwenye biashara yako ndogo, lakini pia kwa wewe kijana ambaye unategemea kuanza kujiwekeza katika biashara. Na mimi ninashauri sana kila kijana, kama unaweza, anza kufikiria kuingia kwenye biashara. Na unavyofanya hivyo, viko vitu vitatu nimeshawahi kushauri hapo nyuma kwenye moja ya video zangu, nadhani ukitafuta utaiona. Cha kwanza nilisema anzisha biashara. Cha pili, hakikisha unajijenga kupitia changamoto za biashara ambazo unazipata. That is management, dealing with the problems na kubuild automatic system ambayo inadili na challenge ambazo unakutana nazo. Lakini namba tatu ni kujifunza, na kujifunza ni pamoja na kuattend kozi kama hizi ambazo tunaandaa, lakini pia kwenye usomaji wa vitabu, attendance of seminar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa sasa. Nikukumbushe please, hakikisha una attend hii program ambayo tutaifanya tarehe 19, lakini pia hakikisha una subscribe kwa sababu pia nategemea ku live stream hiyo session hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo kwa wale ambao utashindwa kujoin moja kwa moja, nitakuwa niki live stream kwenye page ya OQP Community Network. Kwa hakikisha una subscribe ili kuweza kuwa notified wakati wa hiyo session. Other than that, kwa wale ambao mnaweza, tafadhali jiregister. Kuna link ya kujiregister, alafu ukishajiregister baadaye nitakuja kutuma taarifa ama linki kwa ajili ya kujiunga na hiyo session mapema wiki ijayo, nadhani kuanzia kwenye Jumatatu hivi nitakutumia hiyo kwa email. Yeah, naomba nikushukuru sana na nikutakie wakati mzuri. Tuonane tena hapo baadaye. Bye bye.